Yes, I hope you good kokote ambako unaponitazama, niko na Madam Rita, tunaweza tukamuita CEO kutokea pale Bongo Star Search. Madam, kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Mzima? Naona tumekuja kivingine tena, awamu hii imekuwa ni tofauti zaidi, watu wamepata audio zao, watu wamepata video na vitu kama hizo. Nini siri ya mafanikio? Ni kwa nini uliamua kufanya hivi?
Ni kutokana na kwamba tulitaka kufanya kitu tofauti and on top of that tunataka wafanye vizuri. Tunakuwa na simanzi kama wasikiki, hawaonekaniki, sijui nini. Tunajitahidi, tumekuwa tukijitahidi, tumeweza this time around kufanikiwa kuweza kupata funds za kuwafanyia hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunapenda tukifanya, lakini kina cost hela. Kwa hiyo tumeona tufanye hivyo na hao ambao ni All Stars ambao waliwahi kushiriki. Kwa hiyo kwa wao, kwa sababu wameshakuwa kuna uzoefu, ilikuwa ni rahisi kidogo pia kwa sababu havina usumbufu mwingi. Lakini yes, tunapenda kuboresha BSS kila mara, kila mwaka. Kwa hiyo hii kitu ni kitu ambacho tumekuja nacho. Kama uliona mikoani tuliwapeleka wao, this time around hatukufanya audition, tuliwapeleka wakapiga shows. Tunataka watu wawajue, wawe masters, watoke.
Okay. Kumbe hayo ndio malengo yetu.
Yes.
So kuna changamoto gani ambazo mmeweza kukutana navyo kwa hivi sasa, kwa sababu nafahamu kwamba mmetoa video, kuna budget imetumika, mmewapeleka mikoani, kuna budget imetumika, imekosti kiasi gani na ugumu gani ambao mmekutana nao?
Ugumu lazima uwepo. Ugumu upo sana. Hapo unabidi tunaposafiri kwenda mikoani tunabeba masters wote 20 au washiriki ambao walikuwepo hapa wanaenda kuperform, na tunakuwa tuna crew ya benchmark ya Bongo Star Search sio chini ya watu 60, weka wao, afu weka crew, weka majaji, weka tukifika tuseme kama ni Mwanza au ni Dodoma, tutafute ukumbi, tu set up ya kufanya, maana hiki ni kipindi cha television. Kwa hiyo hizi episodes zote zilizopita tulikuwa tunashutia mikoani. Kama watu walikuwa wanafuatilia vizuri, watajua kwamba episode nyingi tulikuwa ziko mikoani. Tuseme kama Mwanza tumeshoot episode labda 7, Arusha same. Tukifika pale tuna set up kabisa, set up kama hii ya TV. Alafu kunakuwa kuna watu wamekuja kuwa support nao wengi kama pale. Kwa hiyo ni experience, ni kitu tumekifanya for the first time. Our shows tulikuwa hatufanyi studio za hapa tu. Kwa hiyo tuna shoot episodes mkoani. Kwa hiyo ujue pale ni ku set up proper TV kind of thing, sound, lights, crew. Basically tunakuwa tunasafiri sio chini ya watu 120 people, acha wale ambao tunawakuta pale. Kwa hiyo it's costly. Basi tu ni kwamba tunapenda kazi, tunavipenda hivi tunavyovifanya, na watu hawajui kwamba production yetu sio ya kitoto na ni professional. I think you know.
Okay, tunaona sasa hivi baadhi ya wasanii wa Bongo Star Search wanatoka, lakini kuna sehemu hatuna target ya hawafiki pale ambapo sisi tunapohitaji. Tumeona kama kina Kara Jeremiah kuna sehemu alifika. Inakukata kwa kiasi gani hii?
Hainikati chochote kwa sababu inategemea nyinyi hicho kiasi mnachokitaka ni kipi. Sasa Kara Jeremiah ana mafanikio. Unajua sijui nyinyi mnapendaga kuwa compare na mafanikio ya nani. Mafanikio ya wewe sio mafanikio ya mimi. Wewe labda unataka ununue Range, lakini mimi nikiwa na Passo kwangu ni mafanikio ukizingatia nilikuwa natembea na miguu. Kwa hiyo hiyo success ya mtu unaicompare to who? Si unanielewa? Kwa hiyo mafanikio yako in so many different ways. Sio kwamba kila mtu anataka afanikiwe kama Diamond, sijui kama, lakini wapo wana mafanikio yao, watu wenye record label, vipaji hivyo hapo, hivyo ndio inavyofanyika. Kwanza sasa hivi ingekuwa sehemu nyingine duniani hawa wangekuwa ishasainiwa na record label, hata mashindano hatujamaliza. That's how it's done. Lakini hapa wa record label wanahisi labda wakiwa sign au watakuwa labda wananifaidisha mimi. Wako radhi watafute wasanii wengine raw. Wakati hao wasanii wako hapo, they all done, yani washakuwa mapro. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuwasign washiriki wa BSS. Hawana haja ya kuwaita kwamba eti ni mtu wa BSS. Sisi tunafurahi kuona wanafanya vizuri. Sarafina yuko na management tofauti, lakini alitokea BSS na sina share ya income yake. Nataka kama hivyo watu kama wale, kama huyu aliyemchukua Sarafina na wengineo watokee. That's our whole idea hapa ni kumulika vipaji watu, sio lawama Rita. Mimi sio charity organization.
Okay. Madam, ni vitu gani ambavyo vinakukera sana katika mitandao yetu hii ya kijamii, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanazungumziwa? Ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinakukata sana?
Mimi sipendi kwa sababu waandishi wa habari nyinyi hapo mitandao yenu hamfanyagi research. Mnapenda kuongea vitu kwa sababu vinatoa kiki.
Na kiki sometimes kuna kiki nzuri, unaweza kumfata mtu ana mafanikio ukamwongelea vitu positive na ikampa kiki. Kwa hiyo wanahisi kwamba lazima mtu awe na kakasoro fulani au mtengenezee kiki ili wewe kama mwandishi wa habari utaonekana jembe yule mwandishi jembe kamuongelesha madam mpaka akapanic. Unaweza ukaniongelesha kitu kikaleta manufaa kwa jamii kunisikia mimi naongea, na wewe pia ukapata hizo credits kwamba ule ni mwandishi wa habari mzuri sana yule. Yule ana. Kwa hiyo kuna jinsi waandishi watu wakiuliza interview wanapenda kuuliza vitu ambavyo vitamfanya mtu apanic au akasirike au kumshusha. Umeelewa? Kwa sababu wanataka vitrend. Ni high time kuna kwamba sio vitu vyote vya style hizo ndio vina trend. Vitu vizuri pia vina trend. Mtu ana mafanikio, mtu amefanya hivi nini, navyo vina trend. Na wewe jinsi utakavyomuuliza mtu vitu vyenye busara, pia wewe una trend.
Kabisa. So kuna video clip ambayo ilikuwa ina trend kuhusiana na wewe madam, na ile video ambayo ulikuwa umeenda kutoa support kwa Diamond, alikuwa yuko jukwani na watu walizungumza mengi sana kuhusiana na ile video.
Nafanya nini hapa?
Wengine wakasema madam mbona kama amelewa pale, mbona kama, walizungumza vitu vingi sana. Ili kukata kiasi gani ya watu zile comment na vitu kama hizo?
Haijanikata chochote. Sio mara yangu ya kwanza mimi kwenda kwenye shughuli za Diamond. Pale tulikuwa tuko bichi, afu tulikuwa tuko kwenye mgahawa wa kahawa. Shida ni nini?
Shida ni moment ambazo labda zilitokea pale, watu wakawa na judge sana, wanasema madam mbona yuko kama kuna kitu ametumia hivi.
Wao kama walinipa hicho kitu sawa. Sasa wewe tuko sehemu kama hiyo, unatakiwa mtu afanyeje? Asicheze mziki? Mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu na watu wakumbuke kwamba mimi silimi mihogo. Hapo nilikuwa niko kwenye industry yangu. Sijui unanielewa? Ehe. Kila mtu anaenda kwenye vitu ambavyo anafanya, anafanya kazi, ana shughuli zinazomhusu. Kwa mimi nafanyaga shughuli gani kwa mfano? Hizo si ndio shughuli zangu? Hao si ndio wadau wangu?
Kabisa.
Hao si ndio mapartners wangu?
Kabisa. Kabisa.
Why can't I go and show love? Afu mimi nafanya shughuli kama hizi za entertainment, nifike pale nijibane, nimeingia kanisani.
Sio kweli.
Sasa na enjoy maisha, najiachia, nacheza, nimealikwa, ndio madam panda kwenye stage.
Lazima uje.
Hizo sio shida zangu.
Shavuka.
Waongee, wasipoongea kwanza sijui.
Na wala ufuatilie.
Na nitaenda tena na nitacheza tena mziki, ndio hivyo tena. Waje tu na finali hapa nione nitakavyokuwa na serebuka.
La kumalizia, ni tarehe 4 kama sijakosea ya mwezi wa pili, una kipi cha kutuahidi?
Hapa tarehe 4 hapa Superdome hapa unapaona hapa patachimbika hapa. So unapaona pamekaa kishua sana hapa. Sasa imagine BSS tuingie hapa tuanze kutumia haya mambo unayoona hapa. Hamjaona kitu hapa leo. Kwa hiyo it's gonna be really nice. Itakuwa one of the best finals ambazo zimewahi kutokea kutokana na ukumbi kuwa unafaa sana mambo ya TV show. Kwa hiyo hapa tutakuwa, it will be really nice. Au watu watakao wanaangalia kwenye TV wataenjoy sana, watu watakao kuwa humu ndani wataenjoy sana. Unaona? Hapa mtu unavaa koti kabisa full AC. No, the show it will be nice.
Kiyoyozi.
Hapa tutakuwa na surprise performances za watu tofauti na wasii waje tujienjoy, wache tu kuongea ongea, waje waangalie ili waende wasimulie vya ukweli.
Waje waone. Mimi nishukuru sana kwa time yako madam.